Yes, inahatarisha maisha especially kwa mfano sasa, nitakupatia mfano, pengine mtu ni diabetic, mtu ni hypertensive, ana all medical reasons, pengine kidney yake haifanyi kazi vizuri. Sasa pengine kidney zake hazifanyi kazi vizuri na aje apate na mawe sasa, na mawe sasa ilete obstruction.
Obstruction.
These people go into kidney failure. Sasa kidney failure maanake nini? It translates to yeye kwenda kufanywa dialysis sasa.
Dialysis.
Shaona sasa, hasa wewe utakuwa uko dependent, that means ukienda let's say usipoitibu ile stone, ni kumaanisha you will end up in renal failure. Maana kwa sababu kidney yako mwisho
Itakufa kabisa.
Itakufa kabisa. Na kisha alafu dialysis, that means dialysis ama ufanywe transplant ya kidney. Ambapo sasa zote hizo ni tena ni operations zingine na ni majanga mengine. So always prevention is very very important, na kuitreat kwa time nzuri yani, usiwache sana.